Ubaya ubwela.
Umegoma.
Haujagoma? Kwa sababu ligi ni marathon kama ulivyoona, na timu yetu imecheza vizuri na kikosi kama ulivyokiona.
Okay.
Of course hatujafurahi kwa sababu sio utaratibu wetu wa kupata matokeo ya aina hii, lakini ni moja ya matokeo kwenye mchezo. Yes. Sio mbaya.
Laxi, kabla ya mchezo huu walikuwa wanasema mechi inaenda kuchezwa ni mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Sasa sare hii inamaanisha nini?
Kina nani? Kina nani? Kina nani? Bodi ya ligi wameandika kabisa pale TFF kwamba ni Simba na Azam.
Mitandaoni watu
Huyo mtoto, hiyo ni mechi gani hizo?
Wanasema kutokana na historia yenu nyinyi mnavyokutana, watani wenu.
Kina nani? Ni Mzizima dabi, hiyo ndio historia. Yaani hakuna historia nyingine zaidi hapo. Mambo ya sio mtoto wa mjomba na shangazi, mtu tu kashakunywa gongo zake huko aite tu, lakini sisi tunachojua ni Mzizima dabi, Azam versus Simba.
Unaamini leo Azam FC wameamua kuvua magwanda?
Hawakuamua, ni upepo tu umewapitia bana wewe. Waamue wapi, game tumeitawala hiyo, umeona dakika zote. Picha lilikuwa limeisha, sema tu ndio hivyo, marehemu kapiga chafya bwana wewe.
Ah, bwana.
Hamna, game ilikuwa imeshaisha ile, mechi tulikuwa tushaimaliza, lakini ndio hivyo tena marehemu King'ang'a. Basi sio kesi, pointi moja moja.
Shida ilitokea wapi mpaka marehemu akapiga chafya?
Hakuna shida, ndo mpira. Hakuna shida. Wachezaji wetu wamepambana 100% na mpira wenyewe wote mmeona, naamini mlikuwa uwanjani. Kwa hiyo ni namna tu ya mpira, mistake imetokea kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa.
Bwana, dakika ya kwanza kabisa Musa Bibi Kamara anashindwa kutetea clean sheet yake bwana.
Neema Limao.
Nimeshangaa.
Sasa wewe unashangaa Musa Kamara kushindwa kutetea clean sheet, kuna mtu ana clean sheet 6. Na kati Kamara ana clean sheet 15 kwa clean sheet mchele. Mtu ana clean sheet 6 kwa mbona shita? Hiyo ni lugha gani hiyo? Utakata hiyo.
Wanasema ukifika wakati kila mtu atachanganyikiwa.
Hapana. Pale tuna pointi zetu, kuna ule mtoto Dodoma tunaenda kumbomoa, tunakutana naye tarehe 8 tunambomoa, tunakaa pale juu. Sisi ni watu wa kukaa juu tu.
Wa kumbomoa tarehe 8 nani?
Sema ukimpigana na mtu usimwache mbali sana, yani kama unaona kuja na kisu naye nenda na kisu. Sio tena akaja na kisu achukua bastola. Ndio maana hatutaki kuacha mbali sana.
Laxi. Laxi, wapo mashabiki wa Simba tumezungumza nao hapa, wao wanamlaumu refari Ahmed Arajiga.
Wewe umelaumu mashabiki wa Simba wapi? Sisi mashabiki wa Simba tunaga lawama hizo za kijingajinga.
Wewe ulivyomwona
Mpira ni mchezo wa makosa. Makosa yamefanyika, magoli yamepatikana, kila mtu ataenda kujifunza kwa wakati wake. Sometimes kubali uwezo, yani ili uende. Si umeona Faisal kapiga bonge la cross ile, sijui uliona? Na miwani uliona hiyo?
Nimeiona hiyo.
Kwa hiyo na amevaa jezi?
Jezi ya nani?
Akae kwenye kodi. Kaa kwenye kodi, kaa kwenye kodi.
Amevaa jezi ya Simba?
Nyinyi mnaangaliaga wapi? Afu ndo wanaitaga sijui mtoto wa shangazi. Huyu anafanya kazi gani huyu? Kesho nisikuone. Mtu kavaa jezi kabisa, unaona tena pale nini tena?
Na umefurahi.
Na yani alivyovaa tu jezi nikamtumia picha moja, akanambia Laxi. Kumbe simu ana yule kule. Akanambia Laxi, nataka nitoe kodi tena.
Tayari.
Ehe.
Kwa dirisha kubwa Faisal Salum tunaweza kumuona ndani pale.
Mimi sijasema hivyo, nimekwambia tu Faisal kavaa jezi ya mnyama.
Sasa ana bosi kukupigia simu.
Usinitie lawama. Bosi kanipigia simu tumeongea, si ndio maana jamani simu ya mkononi ni private. Nataka niseme afu kesho asinilipe mshahara.
Umesema hapo bosi kakupigia simu Faisal.
Kweli Mo kanipigia, ana baya, kasema Faisal Laxi umemwona kavaa jezi?
Kasema Faisal.
Yamenyoka nimepatia. Sijapindisha hapo.
Pendeza.
Rasmi kavaa jezi kapendeza.
Imempendeza, imenyoka. Imekuwa kama suti.
Ubaya ubwela.
Rabek. Wewe una kitu. Kwa hiyo tujipange tu kwa mechi ijayo, nafikiri tuna dabi ndio inafuata. Mashabiki wa Simba wasiwe na wapunguze tempa. Mpira bwana ni mchezo wa makosa. Mpira ni marathon. Kama wanavyojua Simba inacheza mikoani, tunavyocheza mikoani tofauti tunavyocheza na hapa kwa Mkapa. Sijui changamoto ni nyingi za uwanja sometimes zinatokea, afu tuna mlolongo wa mamechi mengi. Kwa hiyo sasa hivi tukianza kulalamika sijui tutamtafuta mchawi, bado nafasi ya ubingwa bado tunayo. Na kama wanavyojua hatuwezi tukajitoa hapa, maana kuna wengine wanasema sijui angeingia fulani, sijui ingefanyika sababu. Jamani, sisi tuna mechi nyingi kubwa zinakuja mbele. Sizungumzii hiyo mechi ya nani ya nazungumzia mechi kubwa, dabi, mechi kubwa, dabi tumezoea sisi bwana.
Ya dabi.
Mechi gani kubwa?
Mechi kubwa hizo za kimataifa. Almasri, yes. Hiyo ndio mechi ambayo tunaiweka katika fikra zetu. Sio hii dabi rafiki.
Kwa hiyo dabi hii hamfikirii kabisa.
Wachezaji wametoka uwanjani, ukiwaambia acheze dabi wanacheza.
Hii wanasema japokuwa mnaita ni game ya kawaida lakini mnaiogopa hii dabi.
Na tuogope nini? Tungeogopa basi wachezaji wote first 11 wote wasingeanza, tungewasubirisha dabi. Unaona nani kabaki pale hajacheza? Wote wameubonda mwingi pale. Yaani pale mimi tu ndo sijacheza na sina.